Adui yako siku zote hatoki mbali. Huu ni usemi unaotufungulia simulizi yetu ya leo inayomzungumzia Klaus Fuchs, mwanafizikia aliyebobea katika mabomu ya nyuklia na kuajiriwa na serikali ya Uingereza na Marekani, lakini baadaye aliwasaliti waajiri wake kwa kuvujisha siri zilizohusu taarifa za nyuklia kwa maadui wakubwa wa waajiri wake kipindi hicho. Jina lake kamili mwanafizikia huyo anaitwa Klaus Emil Julius Fuchs. Alizaliwa tarehe 29 Disemba mwaka 1911 katika mji wa Rüsselsheim, Ujerumani, lakini inasemekana asili yake ni Uingereza. Klaus Fuchs ni miongoni mwa watoto waliolelewa na familia zenye msimamo wa dini na za kisomi nchini Ujerumani, ambapo baba yake alikuwa mchungaji wa kanisa la Kiprotestanti. Pia alikuwa profesa wa teknolojia katika chuo kikuu cha Leipzig. Klaus Fuchs alikuwa mtu wa kujichanganya. Aliwahi kuwa mwanachama wa tawi la wanafunzi la chama cha kisoshalisti cha Ujerumani SPD, na baadaye alijiunga na chama cha kikomunisti cha Ujerumani KPD. Mwaka 1933 Klaus Fuchs na familia yake waliamua kukimbia kwenda Uingereza kuepuka mateso ya serikali ya Nazi iliyokuwa chini ya dikteta Adolf Hitler. Alipokuwa Uingereza, Fuchs alijikita kwenye masomo na alionekana mtoto anayependa kusoma na kufuata nyayo za baba yake. Hii ndiyo maana halisi ya kauli isemayo maji hufata mkondo. Klaus Fuchs alipokuwa Uingereza katika masomo, alifanikiwa kupata shahada ya uzamivu kutoka katika chuo kikuu cha Bristol na shahada ya uzamili kutoka katika chuo kikuu cha Edinburgh. Tena katika wakati ambao dunia imechafuka na damu, mateso, njaa na manyanyaso yaliyotokana na vita kuu ya pili ya dunia. Ni kipindi ambacho dunia iligawanyika katika makundi mawili. Kutokana na elimu aliyokuwa nayo, Klaus Fuchs alipata bahati ya kualikwa kushiriki katika programu ya kukuza bomu la atomic katika mradi maalum wa nyuklia ulioitwa Tube Alloys uliokuwa chini ya serikali ya Uingereza. Mwishoni mwa mwaka 1943, kundi la wanasayansi kutoka Uingereza lilichukuliwa na kupelekwa kwenda katika chuo kikuu cha Columbia katika jiji la New York nchini Marekani kwa lengo la kufanya kazi kwenye mradi wa Manhattan wa kuendeleza bomu la atomic uliokuwa chini ya serikali ya Marekani. Fuchs na rafiki yake Peierls walikuwa ni miongoni mwa kundi hilo la wanasayansi. Ilipofika mwezi Agasti mwaka 1944, Fuchs alihamia kwenye maabara ya Los Alamos iliyopo huko Marekani, ambako alifanya kazi kwa uhodari mkubwa akiwa chini ya Hans Bethe na kuhusika kwa kiasi kikubwa katika mpango wa utengenezaji wa silaha za kwanza za nyuklia na kubuni mifano ya awali ya bomu la hydrogen. Klaus Fuchs, ingawa alikuwa mmoja wa tegemeo na mtu wa kuaminika kwa kiasi kikubwa katika uundaji wa bomu la atomic katika serikali ya Marekani na Uingereza, Bwana Fuchs alikuwa akitoa siri na taarifa nyeti kuhusu mradi wa nyuklia wa Uingereza na Marekani kwa mawakala wa kisoshalisti kupitia mikutano yake ya siri aliyokuwa akiifanya na mawakala hao bila serikali ya Uingereza na Marekani kufahamu. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Wakati Klaus Fuchs anatoa siri hizo, ndio wakati ambao kulikuwa na uhasama mkubwa kati ya wasoshalisti wakiongozwa na Urusi dhidi ya mabepari ambao ni Marekani na Uingereza. Yaani ni sawa na mwalimu kumpa karatasi ya majibu mwanafunzi ndani ya chumba cha mtihani, akisahau kuwa siku za mwizi ni 40. Baada ya kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1945, Klaus Fuchs alirejea nchini Uingereza na kuendelea na kazi yake kwenye mradi wa bomu la atomic uliokuwa chini ya utawala wa Uingereza akiwa kama msaidizi wa Rudolf Peierls katika mradi wa bomu la atomic wa Uingereza uliojulikana kwa jina la Tube Alloys. Klaus Fuchs hata baada ya kurudi Uingereza hakuacha kutoa siri, kwa sababu jasiri haachi asili yake. Aliendelea kutoa taarifa kuhusu mradi huo kwa muungano wa Kisovieti kupitia Ursula Kuczynski aliyejulikana kwa jina la siri la Sonya, ambaye alikuwa mwanachama wa kikomunisti kutoka Ujerumani na afisa wa juu wa ujasusi wa kijeshi wa Kisovieti. Pia Sonya aliwahi kufanya kazi na kikundi cha ujasusi cha Richard Sorge kutoka Mashariki ya Mbali. Mwaka 1949 baba yake Klaus Fuchs aliamua kuhama kutoka Uingereza na kwenda kuishi Ujerumani Mashariki iliyokuwa na itikadi za kikomunisti na Umoja wa Kisovieti. Kitendo cha baba yake Fuchs kuhama kwenda Ujerumani kilianza kuwapa wasiwasi na mashaka Waingereza pamoja na Wamarekani. Hapa hata mimi ningeshtuka kwa sababu wahenga wanasema wasiwasi ndio akili. Mwaka 1950 mamlaka ya Uingereza ilifanya msako kwenye nyumba ya baba yake Klaus Fuchs, mithili ya kundi la walimu wakikagua simu na vitu vya magendo kwenye mabweni ya wanafunzi kujiridhisha hali ya usalama kwa baba yake Fuchs. Bila shaka kizaazaa cha siku hii wanafunzi wanajua. Wakati ukaguzi ukiwa unaendelea, ghafla mamlaka ya Uingereza ilipokea taarifa kutoka idara ya upelelezi ya shirikisho la Marekani ambayo ilikuwa imedaka ujumbe wa kisoshalisti unaoonyesha kuwa Fuchs alikuwa jasusi wa Kirusi. Na baada ya kujiridhisha na taarifa hiyo, msako wa kumsaka Klaus Fuchs ulianza tena kwa kasi mfano wa kimbunga. Tarehe 3 Februari mwaka 1950, maafisa kutoka Scotland Yard walifanikiwa kumkamata Fuchs na kumshitaki kwa kukiuka sheria ya usiri. Baada ya kukamatwa, Fuchs alikiri kosa lake mapema. Hakutaka usumbufu kama mtoto wa Kitanzania. Ni kweli ameiba, lakini akiulizwa anakataa. Akipewa kipigo cha mbwa mwizi mpaka maji yakimfika shingoni ndipo anakubali. Utasikia ndiyo, nimechukua mama, naomba unisamehe. Tena ni watoto wachache ambao wanakumbuka kuomba msamaha, ila hao wengine Mungu mwenyewe anajua, kwa sababu yeye ndio mjuzi wa kila kitu, kama ambavyo vitabu vya dini vinasema. Baada ya kukutwa na kosa hilo, Klaus Fuchs alihukumiwa kifungo cha miaka 14 jela nchini Uingereza, lakini baadaye hukumu hiyo ilipunguzwa na kutumikia kifungo cha miaka 9 jela, na mwaka 1959 Fuchs aliachiwa huru na kwenda kuishi na baba yake huko Ujerumani Mashariki. Siku moja nilimsikia babu yangu akisema, siku zote katika maisha, kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Nilimuuliza, unamaanisha nini? Babu alinijibu, usijali mjukuu wangu, ipo siku utaelewa. Na sasa nimeanza kuelewa maana yake, kwa sababu kukamatwa kwa Klaus Fuchs kulipelekea kukamatwa kwa msururu wa watu wengine wengi ambao walihusika kwenye msafara wa usaliti wa Klaus Fuchs wa kuvujisha siri za nyuklia kwa kikundi cha kisoshalisti. Bila shaka sasa umeelewa babu alimaanisha nini. Miongoni mwa waliokamatwa baada ya Klaus Fuchs ni pamoja na Harry Gold. Huyu alikamatwa akiwa Marekani. Baada ya muda mfupi, David Greenglass, mmoja wa wafanyakazi wa Fuchs kwenye mradi wa Manhattan, naye alitiwa mbaroni. Greenglass naye baada ya kukamatwa alimtaja dada yake aliyeitwa Ethel pamoja na mume wake Julius Rosenberg kama wahusika ambao walishiriki kwenye msafara ule ule wa uvujishaji siri ulioongozwa na Klaus Fuchs, na wote walikamatwa mwezi Julai mwaka 1950 na kukutwa na hatia ya kula njama ya kufanya ujasusi. Baadaye mwezi Juni mwaka 1953 wote waliuawa wakiwa gerezani. Ingawa wote walioshiriki katika mpango wa kutoa siri waliuawa, lakini Klaus Fuchs hawakumuua kwa sababu zimwi likujualo halikuli likakwisha. Klaus Fuchs alikutwa na hatia ya kutoa taarifa za siri kuhusu mradi wa bomu la atomic wa Manhattan uliokuwa chini ya Marekani, Uingereza pamoja na Kanada, kisha kuzipeleka kwa muungano wa Kisovieti wakati na hata baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Klaus Fuchs alikuwa akitoa taarifa kuhusu maendeleo ya silaha za nyuklia kutoka kwenye mradi wa Manhattan, kisha kuzipeleka taarifa hizo kwa Umoja wa Kisovieti, na alipogundulika alikamatwa na kufungwa mpaka alipoachiwa huru mwaka 1959. Pamoja na misukosuko yote aliyopitia, Klaus Fuchs alibahatika kuoa na kupata watoto wawili. Baada ya kutoka jela, Klaus Fuchs aliendelea na kazi yake ya kuwa mkuu wa kitengo cha wanasayansi huko Ujerumani Mashariki mpaka umauti ulipomkuta. Klaus Fuchs alifariki tarehe 28 Januari mwaka 1988 akiwa na umri wa miaka 76. Historia ya maisha yake inaonyesha jinsi ambavyo siasa na vita vinavyoathiri maisha ya wanasayansi na kubadili kabisa mwelekeo wa dunia, hasa kutokana na uwepo wa ongezeko la uzalishaji wa silaha za hatari duniani ambazo kimsingi zinatishia amani ya dunia na kutengeneza woga kutokana na athari mbaya za silaha hizo. Lakini cha ajabu, kila siku uzalishaji wa silaha hatari unazidi kuongezeka katika mataifa mbalimbali ulimwenguni, mfano Urusi, Irani, Marekani na Korea Kaskazini. Ninachojiuliza, silaha za nyuklia zimepigwa marufuku kutumika, lakini kila siku zinazidi kuzalishwa. Sasa zinazalishwa kwa malengo gani? Na vipi kama zitatumika silaha hizo? Maana kila anayepanda anategemea siku moja avune. Kwa hiyo ipo siku kuna taifa litachafukwa na kutumia silaha hizo za nyuklia. Sidhani kama ulimwengu umesahau yale ya Hiroshima na Nagasaki kule Japan. Ila kwa ufupi, hakuna taifa linalopenda kushuhudia tena athari za nyuklia ulimwenguni. Mwenyezi Mungu kupitia vitabu vitakatifu alisema, nendeni mkaijaze dunia. Sidhani kama alimaanisha kuijaza dunia kwa kuzalisha kwa kasi silaha za hatari mfano wa nyuklia. Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu yeye ndiyo mwingi wa kusamehe. Makala hii imeandaliwa na Ramadhan Fupi, imehaririwa na Huruma Mnyandwa na kusomwa nami Salum Mgweno. Instagram na TikTok napatikana kwa jina la official_mgweno14. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa na makala mbalimbali kutoka hapa hapa Bongo5.